Kama nasema uongo, wallahi wabillahi watallahi, na hapa na juzuu 30 zilizomo katika masahafu hii. Hii hoteli ninayofikiria, hii ofisi ninayofikiria, kama mie nasema uongo haya, Mwenyezi Mungu asije kuja ninyanyua na roho aninyanyue mie hapa nikiwa mie nisishuke chini, nishuke maiti, nishakufa. Kama haya niyasemayo hapa ni uongo, nichukulie nisafirishwe mpeleke kwetu Pemba kwa kuzikwa. Je, wanakusudia nini? Lolokusudia kwangu au watakai roho yangu? Na kama Mwenyezi Mungu alisema alhalalu bayinu wal haramu bayinu, sijui katikati yake pana nini? Assalam, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi Salma Salum Khalfani au Mchanga Salum Khalfani El Makbali, nimefika kwenu kutaka ufumbuzi wa kupatiwa haki zangu na utetezi kwa waheshimiwa viongozi wa nchi kutokana na wakfu matendo walionitendea wa kuwakabidhi mali zetu ambazo kuwa niliwakabidhi faili langu la 24A 2006. Faili hilo lilikuwa na mirathi ya mali zetu za shamba mbili za bahari, shamba mbili zilizoko Ukunjwi. Moja ni shamba ya urathi ambayo kuwa iko Rasini Kijumba Mzungu. Hilo ni shamba la mirathi. Na shamba la pili ni shamba ambalo kuwa tayari ni shamba la wakfu wa pamoja, ambalo kuwa mashamba hayo waliotuachia ni wazee wetu, ambalo kuwa ni shamba la mirathi ya matumbo matatu la wakfu wa pamoja. Na mpaka hili ndilo nilopitia kwa mheshimiwa ambaye kuwa tayari ni nani? Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano. Na vitambulisho vyangu kwa Bi Samia viko na ndugu yangu. Na Bi Samia hata alitaka kuifuatilia kesi, lakini baina kufa rais wetu wa Tanzania walianza kunibana na kunizuilia haki zangu. Hizi hapa zote hizi ni haki zangu zote, dokumenti hizi nafuatilia. Wanakwenda hadi mpaka wananipiga. Karafuu zangu wazichuma, ikiwa risiti hizi hapa ambazo kuwa nachumia karafuu hizo tayari. Tukifika mwisho wa mwaka tukiuza wenyewe wapata riski na wenetu na watoto kuwasomeshea. Wenetu wanakaa majumbani hawasomi, riski ya kula haipatikani, maleni ya watu yameshinda kulipa, na matiketi yote yaliyomo mtayaona, ambao kuwa mie tayari nishadhalilishwa, nishadhalilika, sifai maana. Mwisho sasa natolewa thamani. Ona, zote hizi ni tiketi za ndege hizi. Ushaona hizi? Zote hizi ni tiketi za ndege. Naomba humo mna kipochi mnitolee waoneshe tiketi za nini? Za meli na za gari. Hizi zote tiketi za meli. Hili faili lilitoka kwa mheshimiwa mwenyewe. Nani huyu? Mheshimiwa aliyepita wa Tanzania. Hizi zote hizi. Ona? Nateswa, nadhalilishwa, sina thamani, sina maana. Hizi zote nafunguliwa faili kama ngaiza sasa. Hii faili hii ni ya ngaiza hii ya kudhulumia haki zangu. Hizi zote hizi tiketi za ndege, za meli, za gari, zote humu. Ona hizi? Hizi zote tiketi za ndege hizi. Dispatch hizi hapa ambazo kuwa tayari kila ninapopita hizi haziona ground order zilikopita. Kuanzia hapa ground order hii. Aiona hii ground order. Mwisho wa siku wanachukua mali zangu wanaziuza kinyume na sheria. Ikiwa tayari hukumu hizi hapa, kuna uajenti ambao kuwa nilipewa, na uajenti huo nilipopewa tayari wao wenyewe walifanya nini? Walinipa wenyewe wakfu. Pia uajenti ule hautizami, watizama nani aliyekuwa hana chochote, ili kwa kufanya nini? Hii barua hii karatasi siku ya mwanzo niliwakabidhisha mali yangu hii. Waraka huu waliouiba, wauona huu? Barua hizi ambao kwa alileta Mheshimiwa Rais Ili nikabidhiwe mali yangu, lakini watendaji wa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar wanakataa kata kata kunikabidhi haki yangu. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa, nampongeza kwanza kwa kuniletea barua hii ya kutaka nikabidhiwe haki zangu, lakini hawakutaka kunikabidhi haki hizi. Je, hii ni haki au ni sheria? Kwa hiyo namuomba Mheshimiwa Rais wa Muungano na yeye aungane na Rais wa Zanzibar ili kwa kunipatia haki yangu, kwani nishachoka. Au mie tayari nitakapokuja ondoka kwenye mgongo wa ardhi nitalia na viongozi wa nchi sasa, kwa sababu mahakama nishazimaliza, wilaya nishamaliza, mikoa nishamaliza. Sasa nawatizama marais wawili, rais wa Zanzibar na rais wa Muungano. Namuomba Mheshimiwa mwanamke mwenzangu Bi Samia anipatie rais wangu kwa kunikabidhi haki zangu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and designs, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.